And it is true I said in Kericho and I repeat. Na hii watu ya Azimio wakataa kunipigia kelele ya kwamba serikali is like a company. Na mimi sikusema Kenya ni kama kampuni, nilisema serikali. Serikali, a government is like a company. There is shareholding. Kuna wale who have invested a lot of shares. Kuna wale wameweka kidogo. Kuna wale wamekataa. Lakini wote ni Wakenya. So ndio tukasema kama wewe umeenda kupanda mahindi, ama wacha nipeane example ya ng'ombe kwa sababu niko Kajiado. Wewe uko na ng'ombe yako ya maziwa. Hiyo ng'ombe imezaliwa ikiwa njau, umeichunga vizuri, umepatia majani, umenunulia dairy meal, umepatia chumvi, umepeleka kwa malisho, umepatia maji, imezaa, imeanza kukamuliwa. Wewe unatakiwa kwanza ukuwe mtu ya kwanza kukamua hiyo ng'ombe na kukunywa maziwa. Na haiwezekani mtu ambaye alikuwa anakupigia kelele ukichunga hii ng'ombe na kusema hii ng'ombe ni ile ya kienyeji, hakuna haja ya kushughulika naye. Hii ng'ombe ni bure, hawezi toa maziwa. Hii ng'ombe hata iko na jicho moja, wachana naye, unapoteza wakati. Saa ile ng'ombe imezaa, imetoa maziwa, ako pale mbele kuliko hata akuja na kikombe, amekuja na sufuria, anataka atolewe maziwa. Mimi nikasema hiyo haiwezekani. Nikasema yule mwenye hii ng'ombe na kuichunga na kuitunza, kwanza akamue maziwa, yeye na watoto yake wakunywe. Ile itabaki aitie majirani. Hata yule alikuwa anapiga kelele anasema hii ng'ombe ni bure na haiwezekani, kama kunayo imebaki pia apewe. Kama hakuna imebaki atembee. Si iko namna hiyo?